Subscribe Miujiza TV.
Sharifa, are you okay?
Mm. Vipi?
Fresh, mbona kinyonge hivi design?
Amna, nimechoka hivi.
Umechoshwa na nini tena?
Nimetoka mbali, nimechoka. Naogopa kuongea.
Yes, umetoka mbali. Umetoka wapi?
Mbezi.
Mbezi. Wanasema kutoka mbali sio lazima umfuate DJ, si ndivyo?
Mm.
Unaweza kufuata michongo mingine.
Eh, ya, eh.
Leo bwana Miujiza TV tutaka tupige story na wewe tu kidogo tu. Tunajua umechoka, kazi ni nyingi, majukumu ni mengi ya kujenga nchi, lakini story pia ni muhimu kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao wapo katika tasnia ya singeli, wapo kwenye tasnia ya mziki, wapo ni vioo vya watu, kwa sababu mara nyingi, mara kadhaa wanakutazama kwenye mavideo mbalimbali, lakini pia kwenye kumbi mbalimbali ukitoa burudani. Kwanza tuanze kwa jina lako halisi kwa watazamaji wakujue.
Jina langu naitwa Sharifa, jina maarufu Kidemu cha TikTok.
Kidemu cha TikTok.
Eh.
Yes, Sharifa wewe ni kangamoko kama sikosei, si ndivyo?
Eh, mi kanga moja dansa.
Dansa yani. Kuna kitu kingine chochote unakifanya zaidi ya dansa?
Amna, niyo ndo kazi yangu, ndo inaniweka mjini.
Okay. Sawa. Natamani ugeuke hivi ili uuze sura. Eh, umeona hapo? Hapo sasa ili hata watu wakiwa wakitaka umjue Sharifa ni rahisi kumjua Sharifa. Nilikwambia tupo na Sharifa leo hapa bwana, tutapiga na story kidogo tu kujua mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika kazi yake. Sharifa, wewe ni dansa lakini kwa upande huo wa kangamoko mara nyingi perception ya watu wengi sana wamekuwa wakichukulia kangamoko kama ni sehemu fulani hivi namna gani vipi. Wewe ushakutana na hizo mambo?
Yaani kwa hii kazi yetu tunaonekana malaya, tunaonekana tunajiuza. Yaani hivi ni kawaida. Lakini mtu ajui madansa zinatusaidia sana kwa upande wa watoto zetu sisi kuwalea na familia yetu.
Okay.
Yaani unaweza mtu akakuta from nowhere akuchukulia yule malaya tu, ila wajui.
Okay.
Hamna mtu anaopenda, ni kucheza vile ni maisha tu.
Okay, wewe una mtoto?
Na mtoto ana miaka 3.
Mashallah. Mashallah. Mmoja lakini.
Mmoja.
Babake yupo?
Babake yupo eh.
Babake lakini siku na muda anasimamia simamia show nini hivyo hivyo.
Sina maongezi naye kabisa. Maana mwenyewe naweza kumlea mwanangu kwa kazi yangu hii ya kucheza chura.
We Sharifa wewe, baba mtoto wako ongee naye, kwa nini unamuongeza naye tena?
Siongee naye tu, nimeamua.
Kwa kufanya nini?
Tumegombana naye muda mpaka nimesahau tena.
Do. Unaamua mwenyewe kumai na mtoto wako mwenyewe.
Eh, namlea mwenyewe mwanangu kwa kazi ya kucheza chura ambayo watu wanaidharau.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Ah, okay. Labda ulishawahi kufikiria kama mwanao ipo siku anaweza akaja akakua akakuona mama yako anacheza hii kazi, pengine labda unaweza ushakufikiria hii moment?
Nawaza, lakini mpaka mwanangu akija kukua na imani na mimi nishaacha, namlea mwanangu kwa mazingira maadili mema yani.
Asante, utakuwa umeshajipata wanasema.
Sitaki apitie mazingira ambayo unapitia mimi mama yake.
Kwenye kazi siku zote kunakuwa na changamoto na mara nyingi chuki pia zinakuwepo. Kila kazi, mimi naamini hamna kazi mbaya kwenye maisha. Kila kazi ambayo binadamu inampa kipato, of course ni kazi nzuri. Yes, changamoto zinakuwa ni nyingi. Tuanze kwenye kazi yako. Changamoto kubwa zinakuwa ni zipi ambazo mara nyingi unakuwa unaziona?
Yaani changamoto inakuja hivi. Unaweza ukapigiwa simu na msanii. Nataka madansa batatu, tukatoka hapa tunaenda hadi mkoani. Tukifika mkoani, anakuja analeta zile pigwa, labda wakakuwa na wewe wakugeela. Na ukiwa dansa una akili, watakufanya ni wasanii wote bila kujitambua. Ila ukiwa na msimamo mmoja huwezi kuzalalika, yani kwa kila mtu. Changamoto yani hiyo mimi yangu ndo ya kwanza, kila siku naipinga, sitaki iwe hivyo. Na msanii akishakulala yani umezalaulika.
Sawa sawa.
Kwa hata simu ya kazi kuwa unapigwa simu na kwa kipengele maana kashakufunua, anatafuta madansa mengine, anakuonyesha afunue, mwisho wa siku na fezea.
Scenario ya namna hiyo ishawahi kukutokea wewe?
Ai, sana tu.
Na mara nyingi ikitokea hivyo unakuwa unafanyaje?
Nakataa na naipokana nao yani. Bora nikalale na mtu ambao muhudumu nimekuta baa kuliko msanii.
Na unadhani kwa nini wasanii, baadhi ya wasanii wanafanya hivyo? Ni kwa nini?
Amna, sasa dharau tu, yani unaonekana kama vile malaya kwa hizi kazi zetu. Ndio ipo hivyo.
Na kingine labda kwa upande wa nyinyi wenyewe sasa madansa, maana nyinyi mnakuwa na nyinyi mna hiyo tasnia yenu. Kuna zile majungu ya hapa na pale kwenye kazi?
Ai, majungu ndo sana kusemana katika hizi kazi sana tu.
Ulishawahi kupigwa majungu kinoma noma mpaka ukasema yes, jungu hili nimelikubali?
Kuna mtu anakwambia usimpigie simu Sharifa. Ai, namchukua mtu mwingine, Sharifa mchomeshaji kwenye kazi. Ai, majungu hayo mengi.
Hivi kuchomesha nini kuchomesha?
Si ndio mtu anakupanga kazi labda uendi. Ndio ipo hivyo.
Yaani mtu anakuharibia kama wewe misinguo hivi.
Yani anakuharibia ambao kwenye umma wa watu.
Ah, okay. Alafu kumbe wewe ukiangalia upo hivyo wala nini?
Na mimi sasa hivi watu mbona nishaanza kuwakataa.
Tuliwahi kupiga story na Mariamu siku moja. Ameongea mengi tu, lakini kikubwa amezungumzia sana sana kwenye anasema yeye anatamani apate mume, lakini bwana, kwenye swala la mume yeye anataka mwanaume ambaye anaweza akamhudumia vizuri na nini, mpango mzima ukaenda sawa, lakini mwanaume akitokea kama ile mizinguo zinguo, hawezi kuacha ile kazi. Kwako ikoje?
Mwenye atoke mwanaume mwenye hela na anipende naacha kazi, lakini mwanaume hivi chokola chokola nitaendelea mpaka kesho nacheza chura.
Sharifa, unatuacha hoi. Kwa hiyo mwanaume awe kipato chake kiwe kinaanzia kiasi gani labda?
Yaani awe na sasampa ambao hata ukilala ukiamka mwanao ashinde njaa. Mwanaume ukijikuna anatoka unga tena ndili na yeye wakati mwenyewe kicheza naingiza hela. Kitu iko never.
Malengo yako unatamani pengine uwe kama nani ama uwe nani ama uweje?
Ni malengo yangu, yani nataka nikafungue duka Kariakoo la vipodozi, basi ndo malengo yangu. Ndio maana nacheza chura najiwekea kidogo kidogo.
Ulishawahi kitu gani ambacho kishawahi kukuboa sana labda ukiwa ndani ya kazi, kwa mfano unacheza pale, kitu gani ambacho kishawahi kukuboa sana kikakutoa kwenye mudi kabisa?
Kitu kinachoniboa sana ni kwa kwenye kazi. Kuna wale masela wanakuja na vibukubuku vyao. Wako tu na kile kitu ndo kinaniboa sana. Yaani sana rohoni kwangu. Yaani leo ndo nakiongea wazi kila mtu ajue.
Wewe wanakukata sana wale.
Wananikata simu. Wananikata.
Yaani kwamba una change 10,000 alafu design ili mradi tu mambo fulani yaende sawa.
Yani kibukubuku anakuletea mwingine anakikunja kibuku kama kisindano, akikuingiza wewe unastuka, yani kinauma. Hapana.
Wewe pengine ulitamani labda kwa mfano mtu akiweka 10,000.
Ah, 10,000, 10,000 hela, mbona 10,000 la maana?
Kwa hiyo wewe buku ndio inakuuma sana buku.
Ai, buku inanumizaga. Wewe buku mpaka timu 10,000 leo.
Na wamba ukiunaweza ukajua wakiwa wanakuja tu unawajua kwamba wao wamba wa buku au inakuwaje, inatokea tu by no from nowhere.
Unajua kabisa masela, yani wakikaa huko washakunywa pombe zao vikuka, sio vidabo kiki. Yani kabisa mtu anaweza kuwekea ishara yeye kashika ile buku. Hapa ndo sina buku ningekuonyesha mfano.
Kwa hiyo kumbe dai sasa. Kwa hiyo hicho kitu kinakukata kinoma noma.
Kinanikata, niyo ndo changamoto ya kazi yetu kwa madansa. Yaani lazima kitu hiko kimkute.
Anyway, cha mwisho neno moja kwa wadada wenzio sasa na watu mbalimbali ambao wanaichukulia hii kazi labda sio kama miongoni mwa kazi yenye heshima na nini, una neno gani?
Yaani kwa sisi madansa tuwe na msimamo huu mmoja. Sio tena kila dansa ndo malaya piga matarumbeta tena mtu anaenda kulala naye. Wasanii wa singeli mara msanii gani mkubwa ni tunajiwezesha wenyewe, ila letu tuwe letu hili moja. Na kusemana pia hakuna. Mara sijui mamu, sijui Sharifa, yani hiyo kitu iko hamna.
Anyway, kwa msanii wa singeli na msanii mwingine pia ambaye anajitafuta na mara nyingi kuna scenario zinatokea kwamba nyinyi wale wasanii wanajitafuta design kama pia wakija kwenu kuomba msaada, kama watu wanazungumza hayo, kama hamtaki mnataka mastaa.
Nani mimi? Kuna wasanii washai kunifuata nao ni machupukizi. Alinifuata DM, dada mambo, wewe hapo unatoka toka sana, naomba na mimi niwe ukitoka kwenye show unaniunganishia napata chochote kitu, nikamwambia sawa. Yani ndo huyo, yani kaniomba sana.
Okay.
Na nikiwa na vikazi hivi nampanga bosi, mimi nakuja na msanii wangu chipukizi. Mpe hata hela ya kula, kwa naenda naye kwenye show napiga kazi asubuhi tunarudi, yani ipo hivyo. Yani huyo na yupo upande wangu mimi. Na ana jina ila lakini anajulikana kila kwenye posters nyingi yupo.
Una support manake.
Yani namsupport na sababu kaja kuheshima. Je, ile kama ile aonekane kuchukulia wewe dada bachula huyo, hajaja hivyo. Yani kaja kiheshima.
Pengine mimi ni kupe hongera sana kwa moyo wako pia wa kusapoti vijana na kusapoti vipaji vingine, na mara nyingi pia watu kama nyinyi mnakuwa watu ambao mnakuwa mna mchango mkubwa sana katika jamii. Mitandao yako ya kijamii labda unaitwa nani, namba zako kwa watu ambao wanakuhitaji na wanahitaji kufanya biashara na wewe?
Yaani mimi alimaarufu Kidemu cha TikTok. Namba zangu za simu 06648286 mwisho 10.
Asante sana Sharifa.
Asante na wewe, Mungu akubariki.
Subscribe Miujiza TV.